Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, innamal a'malu binniyati, hakika vitendo ni kwa nia. Yufidu alhasr, hii inama inafidisha kwamba vitendo havikubaliwi kwa Allah bila nia. Ukifanya kitendo bila nia hukubaliwi. Ndio hii inama inafaidisha hivyo, sawa. Lakini si lazima. Kuna baadhi ya vitendo vidogo unaweza kuvifanya ukalipwa bila nia. Ibn Hajar ameviashiria. Mimi nitaashiria tu vitatu kwa kupita pita bila ya kunukuu kwa herufi, na ni faida jalila. Mimi mwenyewe hivi naitumia, inanifidisha. Miongoni mwa vitendo ambavyo vinatoka katika hiyo umum au huku kukumba kwa vitendo vyote ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu unapootesha shamba lako ndege zikaja zikala, unalipwa thawabu, ndege zinakula. Ibn Uthaymeen rahimahullah aliposema kwa Sharh al-Mumti' akasema hata mtu umekaa na bunduki lako, ndege itaingia shamba lako na iua, zile zenye zitachukua zikala zikikimbia, unalipwa thawabu. Ndio ile tunasikiaga nyumbani tungali watoto, sijui kama hivi inaendelea, wanaenda zako msikitini na viatu vyako alikununulia vya laidi vizuri, wanaviiba, unalia hapo, unaamua kusema nanuia sadaka. Baadhi ya watu wanakuambia hapa kwa hiyo sadaka bila manuizi, hiyo ni sadaka bila manuizi. Tunakwambia la, unaweza kanuia, ina neno, utapata thawabu. Tayari mtu amekunyima pesa yako, umemkopesha mtu, amekukwepa, basi nanuia sadaka. Hapa kwa sadaka kabla hujafanya kitendo, innamal a'malu binniyat. Kwanza anza kufanya, anza kuweka nia ndio ufanye. Tunakwambia la, la, inakubalika, weka nia. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu. Sasa Allah anasema kwenye sura al-Baqara, ikiwa mtu yuko na deni lako ukaona amekuwa na ugumu, basi mrahisishie, mpunguzie, na hata ukimwachia ukampa sadaka ni kheri. Kwa hiyo ni mfano wa kwanza, kitu ambacho unaweza kupata thawabu bila hata ya nia. Na kitu cha pili unaweza kupata thawabu bila hata ya nia ni mfano mtu unataka kusali, sawa, mathalan sala ya sunna, hata sala ya faradhi, na sala ya dhuhur, kisha ukadhihirikiwa uchange, unaweza ukachanga hata kabla hukuweka nia, kabla hujasali, ukamaliza dhuhuri ukafika sali la asr, hasa ikiwa kwamba kuchanga kumehitajika. Mfano uko kumsafiri, ewa huko pentapafika, pengine nilikuwa sijajifikiria, yani fikra imekuja ndani ya swala ya dhuhuri, huko penaenda pengine sintofika mpaka itakuwa magharibi ishaingia, basi nikimaliza hii nafika na changa na al-asr, inakubalika japokuwa kuweka nia mwanzo. Au mfano bwana, mimi niko nasali magharibi, nasikia usingizi mwingi, hii isha nitaiweza kweli? Nikimaliza magharibi na changa, inakubalika ahyanan, baadhi ya siku inakubalika, baadhi ya siku. Au mathalan tarawehe, umesali tarawih au sala ya sunna, mimi nataka nisali rakaa mbili, nitasali mbili mbili, lakini uko katika ile ushaingia katika rakaa zile mbili, uko nasali ukana nisitoi salamu, acha niongeze tu zingine, nizipanganishe bila ya kuzifarikisha na salamu. Ukafika unaongeza ya tatu, ya nne, ukatoa salamu, ukasali nne nne, ukatoa salamu bila hata nia kabla, inakubalika. Ibn Hajar ameashiria. Na faida jalila kuliko zote katika hii pointi muhimu kweli nyeti ambayo ameitaja Ibn Hajar kanifurahisha, ni ya kifiki, tunaweza tukahitaji hasa kwenye fatwa zetu. Mwanamke na mwanaume wameoana, lakini mume yuko mbali na mke wake, mume yuko mbali na mke wake, mume kafa, mke hajui. Mwanamke akifiliwa, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhuri wa ashara, katika sura al-Baqara aya 200 na aya 234 Na nne. Wale ambao watakaofiliwa, wale watakaokufa wakaacha wake zao, basi wanawake wanaweza kaikaa eda miezi 4 na siku 10. Sasa mwanamke hajui kama mume wake amekufa, mwezi wa kwanza umepita, hajui, wa pili umepita, wa tatu umepita, wa nne umepita, panabaki siku 2, miezi 4 na siku 10 ziishe. Anakuja mtu anambia, unajua kama mume wako amekufaga. Amekufa lini? Amekufa hivi ni miezi 4. Hivi sasa ni miezi 4 na siku 8, kumebaki siku 2. Mbona sikujua nitaikaa eda aje? Nianze kukaa eda hivi sasa nimejua. Tunakwambia uikae eda hivi umejua. Tunakwambia hivi eda yako inabakiza siku 2. Siku 2 zikiisha unaolewa na unayetaka. Yani hii ni bila manuizi, ni eda. Eda ni ibada taban. Mwanamke akikaa eda akaiheshimu eda gisi sheria imevyotaka anapata thawabu. Sasa huyu kaikaa eda bila manuizi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatoka katika hii alhasru, vimethibiti dalili. Wallahu aalam.